Wafanyabiashara katika soko la matunda eneo bunge la Soy, kaunti ya Uasin Gishu, wamesusia kulipa ushuru kwa serikali ya kaunti hiyo, wakilalamikia mazingira mabovu ya kibiashara katika soko hilo, anavyoarifu Amunya Otieno.
Wafanyabiashara hao wakiwemo Johnston Nyaberi, Lawrence Juma na Fatuma Osundo wamelalamikia ukosefu wa vyoo na maji, mbali na uchafu uliozagaa kote katika soko hilo, wakidai kuwa halijafagiliwa kwa miezi kadhaa sasa.
Hapa Matunda kuna uchafu mwingi sana. Ikifika kwa ushuru, tunalipa ushuru mwingi sana kuliko ile kaunti jirani ya Kakamega, lakini hakuna usafi inafanyika.
Hatuna choo. Unapotaka kujisaidia unahangaika, unatembea, unaenda msituni, hata unaweza dungwa, unaweza umwa na nyoka. Kwa hivyo watu wa kaunti ya Uasin Gishu, mtupee choo, mtupee maji, mtupe usafi.
Ukienda kama Ziwa kuna usafi huko, wanasanya taka wanachoma, lakini ukikuja upande tunalipia kaunti, lakini hatuoni usafi. Ukiangalia mazingira hapa imetofika kabisa, unapata penye tunakaa kwa manguo inanuka, yaani uchafu yenye tu bado understand wametupa umbwa ile imewawa hapa.
Tunahofia hata usalama ya watoto wetu, shauri wanatembea katika hii soko chafu. Wakati ugonjwa inapatikana katika hii soko, ndio mnaanza kuambia makanisa ati mtuombee ugonjwa imeshuka, na hii ni kitu tu yenye mnaweza unda tu.
Vilevile wamelalamikia mrundiko wa taka iliyomwagwa katikati ya soko hilo bila kuzolewa takriban miezi 4 iliyopita.
Sisi tunaomba kaunti kitu moja itusaidie, itutole takataka hapa kwa soko. Unaona vitu ile wanatufanyia kwa soko hivi, kitu si mzuri.
Angalia huku kote, it's now almost 4 months. Takataka hata ukiangalia hapa nyuma hawajaisanya for the last 4 months. So inaponyesha tunakuwa katika kwenye hatari, hata hao wenye wako hapa karibu wanashindwa wataenda wapi, kwa sababu hii takataka yote inaingia kwa manguo, na tunalipa ushuru ambao ni mkubwa sana. Ukiangalia the other side ambayo ni Kakamega, ushuru huko ni mdogo, lakini services wanapeana services mzuri. Baada ya soko wanafagia. So tunashindwa upande huo wa Uasin Gishu, tunatoa pesa mingi, lakini hawatufanyi services, which means pesa zinatoka Matunda hapa, maybe zinaenda Ziwa Mereweti na soko zingine za huko ndani.
Wafanyabiashara hao wameapa kuendelea kutolipa ushuru iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu.
Sijui kwa nini mnatuchukua kama wanyama. Ninataka kuambieni hivi, msipofagia soko, msipotuletea maji, hatutaendelea kulipa ushuru mpaka wakati mtakapokamilika kutufanyia mahitaji yetu kama wanabiashara.
If the Uasin Gishu County mumeshindwa kutengeneza choo, we want mobile toilets. Mtuletee mobile toilets hata kama ni 10 zipangwe hapa tuweze kujisaidia, alafu jioni kuna gari ya county government inaweza kubeba hiyo uchafu na kupeleka kule mahali ambapo inatakikana. Pasipo hayo yote ambayo tumesema, tutaendelea kugoma, hatutalipa ushuru hadi mtekeleze matakwa yetu.
Joseph Amunya Otieno, West TV Matunda, eneo bunge la Soy, kaunti ya Uasin.